Nilipokuona moyo wangu nakwambia ulikuwa na bashasha, nimefurahi.
Dada Isha.
Aha. Dogo la mie hilo.
Jamani.
Nakupigia simu. Jamani.
Kaa hapa bwana. Hapa hapa mwenzangu. Lakini niambie dada. Nyumbani wazima?
Nyumbani bwana, rafiki yangu nauguliwa na mume wangu. Kwa hiyo hizi siku zote ambazo mlikuwa mnaona niko mbali na nyinyi, nilikuwa namuuguza mume wangu.
Pole sana rafiki yangu.
Nampambania mume wangu na sihitaji kumkosa kiukweli. Sitamani kumlea mtoto nikiwa peke yangu. Natamani mtoto alelewe na babake na mamake.
Kweli.
Nimejitahidi sana kupambana kwa kweli.
Isha, acha kuwa na hofu. Siku zote hofu humfanya mtu kukosa amani, kukosa hamu ya kula, kupelekea pia msongo wa mawazo. Yote haya ya nini Isha? Kuwa na amani, muombe Mungu atapona tu shemeji. Na sisi tupo pamoja kukuombea wewe na mumeo. Lakini mtoto anaendeleaje? Anaitwa nani vile?
Niamu. Inakuwaje kusahau jina la mtoto? Anaitwa Shinje. Dada Isha, wewe usiwe na hofu. Sisi ni ndugu zako. Tutakuwa na wewe wakati wote wa shida na raha.
Lakini tangu umeondoka Isha, mvua hazinyeshi kabisa. Na hata chifu azungumze chochote kuhusu matambiko.
Lakini nimesikia kule mapangoni kuna maji maji na mabirika ya kutosha.
Fatu, utakaposikika na watu ukiulizwa utawataja wahusika? Yamezee rafiki yangu Isha. Na kuomba usimwambie chifu tafadhali.
Sawa. Fatuma, kule mapangoni asiende mtu yoyote. Na hiyo birika hakuna mtu ambaye alishawahi kuipata. Umenielewa mdogo wangu?
Nimekuelewa.
Rafiki yangu, mimi naomba niende nikamwone baba. Baba leo anaumwa.
Pole sana.
Fatu, unajua kwa baba anaumwa?
Mimi sina taarifa yoyote. Ndio kwanza nakusikia wewe.
Fatu, unakosaje kuwa na taarifa? Una mawazo gani wewe? Yaani wewe umekaa ni mcharuko mcharuko tu muda wote, yaani wewe hata ueleweki eleweki. Kwa nini?
Sasa kama taarifa ningeipata mimi, wewe ungeshindwa kuipata. Mimi sina taarifa.
Sikiliza. Naomba unisikilize mdogo wangu. Katika maisha baba ndio kila kitu.
Kweli kabisa.
Wazazi ni njia ya mafanikio yako Fatuma. Unashindwaje kujua kama baba anaumwa?
Wewe unanijua kabisa. Mimi sipendi kukaa kijijini. Na ndio maana sina habari zao. Wao wenyewe wanashindwa kunipigia simu.
Rafiki yangu, mimi ngoja niende nikamwangalie baba.
Be,
Ngoja nikusindikize.
nakutakia safari njema. Sio mfikishie salamu, inabidi wewe uende ukamuone baba. Amfikishie salamu, inakuwaje amfikishie salamu?
Nitaenda kwa nafasi yangu.
Rafiki yangu mimi naenda.
Twende nikusindikize.
Haya, ngoja nikusindikize dada yangu na mziki nikuchezee. Au vipi?
Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Hayuko sawa.
Hivyo unajitambua kweli wewe?
Ndio hayo.
Yaani mimi nakuelekeza matatizo ya mume wangu, matatizo ya baba naumwa, wewe unaniambia unichezee mziki. Mziki gani unaotaka kunichezea wewe? Wewe Fatuma wewe, nitakunasa vibao wewe.
Mnase.
Sijui umenielewa? Wewe ujinga wako kama unaufanya mtaani usiniletee mimi. Yaani bado usikitika baba naumwa unaleta ujinga wako.
Kwani mtu anayeumwa hawezi kupona? Si atapona?
Rafiki yangu kaa na mdogo wako. Sitaki hata umsindikize kapo.
Haya rafiki yangu.
Nenda bwana. Kwani shilingi ngapi nikusindikize? Mtu umekaa huko muda mrefu unashindwa hata kuwa na hamu na mimi.
Mtoto mcharuko.
Ah, wewe nayo. Ah.
Fatu, kiukweli dada yako kapungua sana. Na mbona kama ulikuwa unamshoboa hivi? Kwa nini? Fatu, si hivyo. Wewe bado msichana, utazoea. Shauri yako. Sasa tukachume mboga.
Kwani hapo hapo wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Kama nilikuwa namshoboa au nini, wewe inakuhusu kitu gani? Yaani mnapenda sana masuala ya kuwatukuza watu. Oh, toka umeondoka mvua hazinyeshi, kimepanda kimeshuka, yote ilikuwa kutoka ya nini? Umeniboa. Umeniboa sikufichi.
Fatu. Mbona una roho mbaya?
Sio na roho mbaya.
Hivyo ulivyo na roho yako vitu viwili tofauti.
Na kwenye hiyo siri ambayo nimesema nisiseme, nitaisema watu wataijua na wakaichukua ibilika, afu tuone nini kitatokea.
Leo hivi ukiolewa, si utamtafuna mumeo?
Si mume wangu tu, ukikaa vibaya wewe na wewe mwenzio wote nitawachomoa.
Haya makubwa yamefikia hayo.
Umeniboa bwana. Kwa nini siseme ukweli? Kitu gani?
Twende tukachukue mboga.
Naenda tu kwa sababu.
Twende bwana.
Shika ile mchele wako bwana. Fatu, Fatu.
Wewe wako wazo wazo wala kufikiria kweli Fatu.
Hivi wewe unapenda kunikera kera?
Nakukera mimi nakwambia ukweli Fatu.
Ukweli gani? Ukweli gani jamani?
Wewe unajiona bado mtoto sana wewe. Unajua wewe unakuwa. Achana na mambo hayo mtoto. Kwa nini unakuwa hivyo?
Unajua ni amu wewe bwana, mimi nakukubali sana. Ila kasoro yako wewe ni ndogo sana. Yaani kasoro yako hivi.
Kasoro yangu nini
Upenda kuingilia ingilia mambo yasiyo kuhusu. Wako na usipotezee.
Yaani mimi kukwambia hivi, napenda wewe uwe unaenda kwenye mstari na uwe sambamba na wenzako. Sio kwamba unaona kama nakufuatilia au nifanya nini, hapana. Usiwe hivyo kama unavyokuwa.
Wewe unataka nini?
Uwe sawa kama wenzako au wasichana wenzako.
Ningetaka kuwa sawa, ningebaki kule. Nadhani unajisaulisha kama mimi ni mtoto wa nani? Mimi ni mtoto wa chifu. Lakini sijataka kuishi maisha ya kichifu, ndio maana nimekuja huku. Sasa naona unapenda sana kunifatafata. Unajua nakuhurumia sana.
Basi bwana, inatosha. Twende. Twende.
Yaani unaniboa.
Fatu, umepata habari gani? Nimesikia dada yako mumewe amepoteza maisha ya kijiji. Wewe mbona ukweli? Na umeshindwa hata kutupa taarifa. Fatu, hivi unadhani dada yako atajisikiaje? Una roho gani wewe? Hmm? Basi nipeleke nikamuone.
Samahani kwa kweli. Sina muda mchache wa kwenda kumuona. Kama nilishindwa kwenda kumzika, leo napata wapi ujasiri wa kwenda kumuona? Alafu mbona kama unataka kunizoea hivi? Kwa nini lakini?
Bado unaendeleza tu mapepe yako.
Sio naendeleza mapepe, niko serious hapa na ninachokisema.
Yaani wewe kila nikikwambia wenzako hatuishi hivyo au vijana wenzako hawaishi hivyo, yaani wewe hutaki kabisa kuelewa, si ndio?
Ah, vijana wenzangu wanaishi hivyo.
Haya, mimi kesho naenda kumuona. Wewe kama hutaki,
Sasa subiri. Hebu kwanza nikupe siri. Nimeonana na Maguru.
We nini bwana? Ah. Wa wewe, dharau sipendi unajua wewe.
Njoo bwana.
Eh.
Wewe huyo?
Na nimemwambia akaonane na Jerobe. Sasa nenda akamwambie na huyo mnayezani kwamba ni Mungu wenu mtu. Tuone nini kitatokea.
Wewe huyo?
Mimi.
Shauri yako, mimi naondoka, haya
Yatakuhusu tu. Wewe si unajikuta mwana pepo wewe. Tuone nini kitatokea. Kuna watu wanajikuta yani miungu watu kweli duniani hapa. Mimi ndio Feti bwana. Yaani nitafanya kila mpango.